One of your greatest enemy is your yesterday's success.
Yeah. Mhm.
Hii ni point ya TV tena.
Hiyo ni point ya TV. Greatest enemy.
Yes, is your yesterday's success.
Mm. Mhm.
Kuna watu ambao wanaongea kuhusu yale mambo vile walikuwa jana.
Ndio.
Watakwambia mimi, unajua mambo mnaongea juu yake, kama ni gari nimaiendesha, kama ni kuombea watu nimeombea watu, kama ni kuhubiri mikutano mikubwa mikubwa nimai.
Ndio. Ndio.
We are not interested in what you did yesterday.
Yesterday. Yeah.
Tell us what you are doing now.
Mm.
Kile ulifanya jana kishapita, kishaenda.
Mhm.
Ongea saa hii.
Mm.
Unaelewa?
Saa hizi unafanya nini?
Unafanya nini sasa hivi?
Ndio.
Kile cha saa hizi kina impact kwa mtu kuliko kile cha jana.
Ndio.
Kile cha jana wengine hatukukua karibu na kituhusu, na ndiposa unapofika climax ya maisha yako, kumbuka mahali Bwana alikutoa, na ukumbuke yale mambo Mungu alikuambia ulipoanza, na ukumbuke ya kwamba wewe kusudi lako linawekwa pale, limewekwa pale na Mungu.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Elewa purpose yako ni nini, yani function yako ni nini.
Mm.
Elewa wewe umeumbwa kuswim ama wewe umeumbwa kufly.
Mm. Mm. Yes.
Na kama watu hawaelewi nini climax yako ya kitabu chako, waambie hivi, enda uningojee kwa climax ama pale mwisho.
Mm. Mhm. Yeah, utanipata pale. Ehe.
Ni kwa sababu kama hawaelewi saa hizi, wanakuona hivyo hivyo tu, wacha wakungojee pale.
Mm. Mhm.
Na ndiposa Biblia inasema kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
Kuliko mwanzo. Ndio.
Maana mwisho wake wakati mwingine unaongea kuhusu mambo mengi makubwa sana, unaonyesha safari yako vile umekuwa mwaminifu kuliko.
Mm. Mm. Mm.
Ndio Paulo anaambia Wagalatia, nani aliwaroga?
Mhm.
Mlianza kwa roho vizuri, mnamaliza kwa mwili, kwa mwili.
Sasa mnamalizia kwa mwili jamani.
Kwa nini mnamaliza kwa mwili?
Mm.
Ni kwa sababu pale mwanzoni ulianza kitabu chako vizuri, kikakuwa ugly, katikati Mungu akakirembesha.
Mm. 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 Mm.
Sasa wakati Mungu amekirembesha, umesahau watu wengine, unaanza kuwakojolea.
Mm. Mm.
Na kwa sababu umefika juu, unawatusi, unawatupia mawe.
Yes. Mm.
Watatoa hiyo ngazi uliyopandia na kurudi kwako chini kutakuwa kubaya sana.
I tell you. Mm.
Kwa hivyo elewa uliumbwa kufanya nini.
Oh.
Wewe uliumbwa kufanya nini?
Mm.
Uliumbwa kuogelea ama uliumbwa kufly?
Mhm. Mm.
Uliumbwa kuhubiri ama uliumbwa kuimba?
Mhm. Ndio.
Wacha kuchukua nafasi ambayo sio yako, itakuwa mzito sana kuliko ile ambayo ni yako.
Yes. Yes. Okay.
Fanya kazi kwa eneo lako ambalo Mungu amekupangia.
Mm. Sela.
Sela.
Ah, vizuri kabisa.
Kwa wale ambao hawaelewi sela, maana yake ni kwamba pause.
Pause.
Sela, unaposoma Biblia kuna mistari mingine kama kitabu cha Zaburi unasoma,
By the way, Zaburi iko sana na sela. Unajua kitambo nilikuwa najiuliza hii sela inamaanisha nini?
naam,
Inamaanisha nini?
inakwambia pause, yani digest kile ambacho umepata kwanza, pumzika, relax, then endelea.
Pause. Digest hiyo kwanza. Very good. Very good. Very good.
Hallelujah.
Sela.